Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuidhinisha fedha ambazo zitajenga miradi mikubwa kwa ajili ya maendeleo ya wakazi wa mkoa huo.
Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tumie nafasi hii tena kuendelea kukushukuru na kukupongeza kwa kazi nzuri unayofanyia Watanzania za maendeleo. Kuzunguka kwako kote, kila unapoenda unaacha alama, aidha kuweka jiwe la msingi ama kuzindua mradi. Na leo hapa upo katika mkoa wetu na wilaya ya Kinondoni katika kutuzindulia mradi wa barabara. Sisi tunakupongeza sana kwa sababu ahadi yako kubwa ulipochukua nafasi ya urais uliwaahidi wa Tanzania kwamba nitaendeleza miradi yote iliyoasisiwa na awamu ya tano, lakini pia na kuiongeza miradi mpya, na hili ndio inayothibitisha uwepo wako hapa ukizindua mradi huu mkubwa wa barabara. Mheshimiwa Rais, kwa sababu uko katika mkoa wa Dar es Salaam na ni wilaya ya Kinondoni, tunayo majimbo mawili, kwa maana ya jimbo la Kinondoni ambaye mbunge yupo na jimbo la Kawe. Niseme tukushukuru sana kwa wilaya ya Kinondoni hapa tulipo kwa kuidhinisha fedha ambazo zinakwenda kujenga miradi mikubwa mitatu katika wilaya ya Kinondoni na hasa jimbo la Mheshimiwa Abbas Tarimba. La kwanza ni mradi wa uwanja wa mpira wa kisasa hapa Mwenge ambao unaenda kujengwa. Kuna mradi mkubwa huo uwanja wa mpira utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 4. Mimi nimeutembelea, ni mradi mzuri, wamefikia mahali pazuri. Upo mradi wa stendi ya Mwenge. Stendi ya Mwenge ilikuwa ndogo, inayoenda kujengwa ni stendi kubwa ya kisasa. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia wilaya ya Kinondoni pale wamekuwa wakijibanabana sana, hawana sehemu kwa maana ya kufanyia kazi vizuri. Linaenda kujengwa jengo kubwa la kisasa la utawala na limefikia mahali pazuri. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Niseme miradi hii ilikishaanza vizuri, katikati palitokea dosari na Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu alikuja akaziona hizo dosari na tukazifanyia kazi, na ameshatoa maelekezo kwangu kwamba baada ya kamati yangu kurekebisha zile dosari zilizojitokeza, ameidhinisha kwamba ujenzi sasa uendelee, na mimi nikuhakikishie mara wiki ijayo ile baada ya uhuru majengo yale na miradi yote mitatu itajengwa kwa kasi, kwa sababu fedha zipo katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo hilo tunakushukuru sana.
Aidha, ameishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuidhinisha bilioni 165 za mradi wa maji utakaosaidia kuondoa kero za maji katika baadhi ya majimbo.
Lakini kikubwa kwa jimbo la Kawe, kwa sababu mbunge yupo, umefanya jambo kubwa sana kuidhinisha fedha bilioni 165 kwa mradi mkubwa wa maji ambao unaenda kusaidia katika majimbo mpaka kule Goba watapata maji, Makongo, Wazo, Mabwepande, Bunju, Mbweni. Ni mradi mkubwa, na kwa sababu ni mradi mkubwa tutakualika uje utizindulie, ambao umekamilika kwa kiasi kikubwa sana, nimeutembelea. Na kwa sababu hiyo basi nichomekee, kwa sababu nimeongea habari ya maji, niwahakikishie tuliomba mvua inyeshe, mvua imenyesha, sasa maji yamerejea, na tuendelee kuomba kwamba mvua zikiendelea kunyesha basi mgao hautokuwepo tena. Tunakupongeza sana kwa hatua mbalimbali ulizoelekeza tuchukue kuona kwamba watu waliochepusha maji wanahakikisha tunaondoa, na kweli maji yalirejea, lakini kwa mvua hizi kwa sasa mgao kwa kweli Ni kama haupo na utaendelea kutokuwepo kama mvua zitaendelea kunyesha. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, tukukaribishe sana katika wilaya ya Kinondoni na ufanye kazi kubwa ambayo umeijia ya kuzindua barabara yetu. Asante sana, karibu sana.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.